Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Dakika 90 za mchezo zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal kutokea huko Sudani. Wananchi tunaona wameanzia nyumbani, lakini makosa makubwa wameyafanya, hasa kuruhusu kufungwa wakiwa nyumbani. Siku zote ni makosa kuruhusu kufungwa ukiwa nyumbani kwako, unaambiwa mcheza kwao hutunzwa, lakini Yanga wapewe nini? Wamepoteza nafasi nyingi za wazi, wameshindwa kufunga. Prince Dube amepata nafasi nyingi za wazi, ameshindwa kufunga. Wachezaji wa Yanga wamepata nafasi za kutosha, wameshindwa kuzitekeza nyavu za Al Hilal, lakini hatimaye wameruhusu kufungwa mabao mawili, mabao mawili wameruhusu kuadhibiwa wakiwa nyumbani kwao. Unadhani makosa alikuwa wapi kwa upande wa Yanga mpaka nakubali kuruhusu magoli yote haya mawili kufungwa wakiwa nyumbani? Ni makosa makubwa sana ambayo wameyafanya. Hii inaashiria kwamba mechi bado ni ngumu, ndo kwanza raundi ya kwanza, lakini wameruhusu kufungwa mabao yote hayo, kuyarudisha sio rahisi kihivyo, lakini nafasi bado wanayo. Watakapoenda huko Sudani, uwezo wa kujitahidi tena na wao kutafuta goli huwa nao, lakini unaambiwa mcheza kwao hutunzwa. Je, watakapokuwa ugenini, unadhani ni kipi kitatokea? Unadhani ni kipi kitajiri? Kocha mpya wa Yanga ameshindwa kuwa na mbinu sahihi, ameshindwa kuwa na mbinu mbadala kuweza kuamua mechi hii ya leo, angalau aweze kusawazisha, angalau aweze kutoka sare. Ameshindwa kuzitikisa nyavu za Al Hilal, ameshindwa kufanya maamuzi magumu ili aweze kushinda akiwa nyumbani kwake. Je, unadhani atakapowafuata Al Hilal kwao itakuwaje? Au itakuwa ni maumivu mara mbili zaidi? Wameshindwa kuzitikisa nyavu akiwa nyumbani. Je, unadhani mechi ya marudiano itakuwaje? Mechi ya marudiano itakuwa ni ya kilio au itakuwa ni ya furaha? Wameshindwa kuzitikisa nyavu kwa upande wa Yanga hapa wakiwa nyumbani, wameshindwa kuzitikisa nyavu za Al Hilal. Unadhani itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Kocha bado naye licha kwamba ni mpya, anashindwa kuwa na mbinu sahihi, anashindwa kuwa na mbinu za kuweza kubadilisha mchezo na kuweza kuamua kupata ushindi. Bado ni mpya, lakini bado kibarua kinaonekana kuanza kuota nyasi mapema kabisa. Anashindwa kuwa na mbinu mubadala za kuweza kubadilisha mechi, angalau basi wangetoka sare, lakini wameruhusu kufungwa, hawajatikisa nyavu hata kidogo za Al Hilal. Makosa makubwa kwa kocha mpya wa Yanga. Unadhani itakuwaje tena wakifungwa ikiwa watawafuata kwao? Kocha huyu ni zaidi kabisa, anaanza kuonekana kabisa kwamba kibarua chake kinaanza kuota nyasi. Itakuwaje mechi ya marudiano watakapocheza tena? Unadhani itakuwaje? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na kocha huyu mpya wa Yanga na kocha Gamondi ambaye ameondoka? Unadhani ni kipi unakiona? Huyu ndo kabisa hana maajabu au wewe ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.